Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika hii chaneli yetu. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilia chaneli yetu tunawakaribisha tena leo tukiwa katika mji wa Kajiado County, na tunaelewa mkituona mabarabarani, lengo letu kubwa ni kufikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo leo tumefika katika mji wa Kajiado County ili tufanye programu yetu ya kawaida, nayo ni ya da'wa mitaani. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu, karibu sana dada yangu, na hatubagui, ukiwa ni Muislamu karibu, ukiwa ni Mkristo karibu, na kwa wale wamefunga tunawaambia saum makbuli inshallah. Kwa hivyo tunaingia katika dawa mitaani, na nataka nizungumze na kijana wangu hapa. Kijana, habari? Habari ya leo kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Victor Balombe.
Victor nani? Victor Balombe, mtu wa kutoka sehemu gani?
Mimi natoka Kongo.
Umetoka Kongo. Habari ya Kongo?
Kongo tuko salama.
Unaonaje Kenya na Kongo, wapi kuna amani kabisa?
Kenya kuna amani, hakuna shida.
Kenya hakuna shida, kuna amani kubwa kabisa. Mimi naitwa Saidi, mimi ni Muislamu. Sawa.
Haya,
Naingia katika msikiti wowote kwa katika nchi yetu ya Kenya. Wewe na si kwa ubaya, wewe ni wa dini gani? Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Asante sana. Ni Mkristo wa kanisa gani? Na si kwa ubaya.
Mimi ni Mkristo wa kanisa ya Sunday.
Ya Sunday.
Yani mimi ni Mkristo wa
Kanisa ya Jumapili. Unajua zinakuwaga na jina. Mfano kuna Full Gospel,
mimi naingia mimi naingia PCA.
wewe unaingia PCEA, Pentecostal, si ndio hiyo? Haya, karibu sana. Sasa na mimi leo kama Muislamu ama sisi kama Waislamu leo tumetembea katika mji wa Kajiado ili kukufikishia mtu kama wewe ujumbe ulio wazi, ujumbe ya dini yetu ya Kiislamu.
Haya.
Ushawahi mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Haya, nasikianga wanaongea tu,
Unasikiaga tu anaongea. Huyu Mtume Muhammad ni wa dini gani?
sijui.
Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa dini ya Kiislamu na pia bado ni mtume wako. Ushawahi jua hivyo? Muhammad ni mtume wako? Haujawahi jua?
Sijawahi jua.
Ngoja nikufungulie katika kitabu cha Qur'ani. Ustadh Abubakar Koech Amir, hebu nifungulie Qur'ani. Na saa hii shukran kwa sana kwa ndugu yetu ambaye aliona tunasumbuka na kubeba vitabu na kuweka vitabu katika makaratasi na katika mifuko, akajitolelea akatununulia bagi mpya kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe janna, na kwa vile ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah Mwenyezi Mungu amtakabalie saumu yake insha Allah. Kwa hivyo nataka nimuoneshe kijana wa kutoka sehemu za Kongo, Muhammad pia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia ni mtume wake. Mwalimu nifungulie 758 kama sijakosea.
Inasema Qur'ani sura ya 7 158 kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani 758 inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Ehe.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Inasemaje? Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
si wewe ni mtu?
Mimi ni mtu
Muhammad anasema sema enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
wote wangu,
Kumbe Muhammad ni mtume, ni mtume wako. Ulikuwa unajua kwamba Muhammad ni mtume wako?
hapana.
Na leo umejua kwamba Muhammad ni mtume.
Leo nimejua kama ni mtume wangu.
Sasa hebu sikia Muhammad anaambiwa akuambie nini na Mungu. Muhammad anaambiwa akuambie nini na Mungu. Sawa?
Muhammad.
Hebu msikie kidogo katika Qur'ani. Ushawahi kitabu cha Qur'ani?
Hapana.
Haujawahi somewa? Leo ndio siku ya kwanza.
Yes.
Hebu mwalimu muoneshe kitabu cha Qur'ani kinakaa namna gani.
Qur'ani ndio hii inaanzia sehemu ya kulia ya kushoto kwenda kulia huku, kulia kuna kushoto.
Imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, inatafsiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kizungu ama kwa kabila yoyote ambayo inajulikana katika nchi yetu ya dunia. Kwa hivyo Muhammad anakuambia nini? Mwalimu nifungulie Qur'ani 238 kama sijakosea.
Qur'ani 238 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani 238 inasema
Naam. 238 Qur'ani
238 inasema hivi
inasemaje?
38 nafika mwalimu, inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Naam. Uislamu. Tulia kidogo mwalimu. Unaona Qur'ani vile inasema ama Muhammad vile anaambia kuambie wewe, sawa? Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu, sawa? Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Ina maana kitu ambacho Mungu amekipamba ni kitu kizuri, si ni kweli? Sasa Mungu anasema Uislamu ni pambo lake.
Ni kweli.
Kuweni na nyinyi kina nani? Mwalimu endelea.
Inasema Uislamu ni pambo lake Mwenyezi Mungu aliyotupamba, Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ehe. Kumbe Qur'ani inasema, ama Muhammad anasema katika kitabu cha Qur'ani, kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Asante sana. Mimi tayari, mimi na wewe nani Muislamu?
Wewe.
Inabaki nani kuwa Muislamu?
Mimi.
Inabidi na wewe dini gani?
Muislamu.
Ah, Muislamu. Wasemaje wewe Muislamu?
Eh.
Anasema ah, na tena ndugu yangu, kwa taarifa, sio Muhammad tu alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ibrahimu unamjua?
Hapana.
Haumjui Ibrahimu?
Ibrahim si Muislamu.
Haumjui Mtume Ibrahim, Abraham?
Abraham nasikia tu akimwongelea.
Eh, unasikia tu akimuongelea. Abrahamu pia alikuwa ni Muislamu, sawa? Yesu pia, Yesu si unamjua?
Yes.
Unajua Yesu alikuwa ni Muislamu?
Ah ah.
Haya, hujui Yesu alikuwa ni Muislamu na uko katika hii dunia?
Hapana. Eh,
Hebu nikufundishe kidogo, si unaamini kitabu cha Biblia?
naamini.
Hebu tuangalie, je, ni kweli Yesu alikuwa ni Muislamu? Mwalimu, kwanza nifungulie kitabu cha Yohana 14:6. Yohana 14:6, tumfundishe ndugu yetu Yesu pia alikuwa ni Muislamu. Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wamefunga saa hii?
Wanani wanafunga saa hii?
Wamefunga. Kina nani wanafunga ama wanafanyaga ibada ya kufunga?
Si ni Wakristo wanafunga.
Wakristo wanafungaga saa hii? Waislamu wamefanya nini?
Sijui kama wanafunga sababu sijui ni
Waislamu wanafungaga katika mwezi wa Ramadhani, si ni kweli?
ni kweli
Ina maana watu ambao wanafunga ni watu gani?
ni Waislamu.
Wewe ni Mkristo, ulifunga siku gani?
Mimi Mkristo yeye hachagui siku ya kufunga.
Eh. Unafungaga aje? Hebu tuelezee namna hii ya kufunga Wakristo.
Mimi naweza chukua kama kufunga kipindi ya masaa kama masaa 2, masaa 3.
Na kufunga ni nini? Ukisikia mtu amefunga ni nini? Ibada ya kufunga ni nini?
Baada ya kufunga niyo ibada ya kutaka kuzungumza na Mungu, kumwonyesha vitu zako, kama uko na shida, ukitaka kuongea na Mungu wako.
Sasa wewe hiyo funga ambayo unaizungumzia sio hiyo. Ile unaizungumzia ni funga ya kwanza ya kujizuia kula, sawa, mchana mzima, kujizuia na madhambi.
Na hata sisi ni hivyo eh, ndio unaweza funga hata siku 3 au unywe maji ufanye kitu.
Hata nyie mnafunga haya, hata siku 3 au haya. Asante sana. Hebu tuone Bwana Yesu. Mwalimu, 14:6 kitabu cha Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana nasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani.
Ehe, inasemaje?
14:6 nasema hivi.
Naam.
14:6 nasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima,
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Kumbe Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila apitie njia ya nani?
Njia ingine ni njia ya Yesu eh,
Njia ya Yesu, si ni kweli? Ina maana mimi na wewe tukimfuata Bwana Yesu tutapata uzima.
wa milele.
Asanti sana. Na si wewe unataka uzima wa milele, si ni kweli?
Yes. Eh,
Sasa tunaangalia, je, ili upate uzima wa milele, ili umfuate Bwana Yesu, huyu Yesu alikuwa dini gani? Si ni sawa? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16 ama Mathayo 4 ngapi?
23 nasema
4:23. Mathayo 4:23
Mathayo 4:23 nasema kwa wale wanasoma haya maandiko ya Qur'ani ya Biblia 4:23
inasemaje? 4:23 Mathayo.
inasema hivi, 4:23 nafika pale nasema hivi, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Naam. Huyo ni Bwana Yesu ndugu yangu, alikuwa akizunguka katika nini?
Galilaya yote,
Very good. Endelea mwalimu.
akifundisha katika masinagogi yao
Kumbe Yesu alikuwa akifundisha katika, very good.
masinagogi
Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi, sawa? Endelea mwalimu.
na kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ya ufalme wa Mungu. Sawa. Kumbe Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote na akifundisha katika masinagogi ya wapi?
Masinagogi ya Galilaya.
Ya Galilaya, si ni kweli?
Eh,
Leo ukiona pasta anafundisha katika nyumba gani ya ibada? Kanisa ama msikiti?
pastor anafundisha kanisa.
Eh, very good. Na pasta ni wa dini gani?
Pastor anaweza kuwa na dini.
Hana dini
Pastor anaweza kuwa ni Mkristo, anaweza kuwa Muislamu.
ama Muislamu? Haya, kulingana na wewe, si ni kweli?
Eh,
Sasa ukiona mtu anaingia kanisani Jumapili anakuwa dini gani?
mtu akiingia kanisa Jumapili, kuna kanisa nyingi ziko Jumapili,
Eh, anakuwa dini gani?
yaani kuna hizo dini nyingi.
Ndiyo, anakuwa dini gani? Anakuwa Muislamu ama Mkristo?
Ni Mkristo.
Ah, very good. Kwa hivyo Mkristo anaingia kanisani, sawa? Na Muislamu anaingia wapi?
Msikitini.
Very good. Na tunaambiwa njia ya kupata uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Sasa Yesu aliingia katika sinagogi, sawa?
Aha,
Inabidi mimi na wewe tuingie wapi?
katika sinagogi.
Je, unajua nini maana ya sinagogi? Haya, haujui? Na imesomwa katika Biblia.
Eh,
Hebu mwalimu muoneshe nini maana ya sinagogi, sawa? Haya, alafu tumfuate Bwana Yesu, si ni kweli? Inabidi kutoka leo uingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Maana Yesu aliingia wapi?
Katika sinagogi.
Haya mwalimu msomee. Soma mwenyewe.
Sinagogi, unaiona? Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti Wayahudi.
Msikiti wa kina nani? Wayahudi si ni kabila?
Yes.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Akiingia kanisani Myahudi anakuwa dini gani?
Anakuwa Mkristo.
Very good. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Mkristo.
Msikitini. Myahudi akiingia, very good.
Anakuwa Muislamu.
Yesu ni Myahudi akaingia katika msikiti, ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Anakuwa Muislamu.
Na Yesu anasema tujitie nira, tujifunze kwake, si ni kweli?
Kweli.
Inabidi mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Sio kanisani. Yesu aliingia kwa msikiti.
Kwa sinagogi.
Na sinagogi ni nini?
Msikiti.
Ina maana mimi na wewe tuingie wapi?
Msikiti.
Mimi naingia msikitini tayari, inabaki nani?
Mimi.
Inakubidi uingie wapi?
Msikiti.
Unasemaje uingie msikitini? Uko tayari kumfuata Yesu?
Aiwe.
Ati umeshtuka hapo.
Nimeshtuka hapo.
Unasemaje uingie msikitini leo kama Bwana Yesu upate uzima wa milele? Hautaki? Hauko tayari kumfuata Yesu?
Kama naye alikuwa Muislamu Atajipanga kabisa.
itabidi ajipange. Anasema kama Yesu alikuwa ni Muislamu atajipanga. Sasa uko na swali pengine ungependa kutuuliza?
Swali. Mimi umeuliza maswali mengi, hata mtu anaweza sahau zile maswali anaweza uliza.
Hauna swali la kuuliza kwa ufupi?
Waislamu, Yesu alibatizwa kwa maji mengi.
Yesu alibatizwa kwa maji mengi.
Yes. Na Waislamu na nyinyi mnabatizwa kwa maji mengi ama kubatiza yenu ni aje?
Ustadh Abubakar anauliza Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Je, nyinyi Waislamu mnabatizwa kwa maji mengi? Ustadh Abubakar Koech.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa ni siku tukiwa tarehe 6 mwezi tarehe 6 Ramadhani na shughuli za dawa zinaendelea katika sehemu mbalimbali, tukiwa katika mji wa Kajiado, na natoa fursa hii kwanza kumshukuru ndugu yetu Al-Akhi ambaye kwamba ameweza kutunulia bagi hili ambalo kwamba limekuwa ni la kubeba vitabu vyetu vya dawa. Ndugu yangu ameuliza swali nimeuliza ni kwamba je, Yesu alibatizwa kwa maji mengi. Je, ninyi Waislamu mnabatizwa kwa maji mengi? Sisi Waislamu hatubatizwi kwa maji, bali sisi huamini ili kuweza. Hebu nisome kitabu cha Rumi 10 mstari wake wa 10. Rumi 10 mstari wake wa 10.
Warumi 10:10 inasema hivi.
Waislamu tunafanyaje tupate uzima wa milele?
Warumi 10 mstari wake wa 10. Waislamu tunafanya nini ili tupate Warumi 10:10 inasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
uzima wa milele? Tulia. Kwa moyo mtu huamini atakapata nini?
Haki.
Kwa moyo, sawa?
Na kwa kinywa ukiri hata kupata uokovu.
Endelea. Ala, kumbe sisi Waislamu tunakiri kwa kinywa ili kupata nini?
Wokovu.
Kumbe sisi kutaka kupata wokovu tunafanya nini?
Mnakiri ili kupata wokovu.
Lakini mpaka mfanye nini?
Kubatiziwe.
Mbatizwe kwa maji, sio?
Yes.
Asante sana. Je, ubatizo wa maji ni ubatizo wa Yesu ama ubatizo wa Yohana?
Ubatizo wa Yohana.
Wa Yohana, sio nani?
Alibatiza Yesu.
Sasa hebu nisomee Mathayo 1:13 hapa.
Mathayo 1:13. Inasema hivi mwalimu, Mathayo 1:13.
Ndio.
Inasema Mathayo 1:13 3:11.
3:11, 3:11.
Inasema kwani mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
Ndio. Teremka.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Asante. Yohana anasema ubatizo wake ni ubatizo wa nini?
Wa moto.
Wa maji. Lakini yeye ajaye nyuma yake ambaye kwamba ni Yesu anakuja nyuma ya Yohana atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Kumbe ubatizo wa Yesu ambao kwamba tunafaa sisi kufuata si ubatizo wa nini?
Yaani nataka sema si ubatizo wa haki.
Nasema hivi, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa maji, kweli si kweli? Lakini Yohana anasema yule atakayekuja nyuma yake ambaye kwamba ana nguvu kumshinda yeye, ambaye kwamba ni nani?
Ni Yesu.
Yesu atabatiza watu kwa Roho Mtakatifu na nini?
Na moto.
Sio nini?
Sio maji.
Asante. Ndio sisi tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu na moto, sio kwa maji.
Kwani
Kwa maana hebu nisomee Yohana 4:2.
Yohana 4:2. Kijana ameshaelewa kabisa.
Ataelewa.
Tatizo anakataa kufuata tu. Yohana 4:2.
4:2.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Asante. Lakini Yesu mwenyewe hakufanya nini?
Hakubatiza.
Na sisi tunamfuata Yohana na tunamfuata Yesu.
Si hapo ni Yohana ndo tunafuata.
Ndio tunauliza Yesu ndio njia kwenda wapi?
Kwenda mbinguni.
Sio nani?
Yohana.
Na Yesu anasema hakufanya nini?
Hakubatiza.
Kwa hivyo na sisi tutafanya nini?
Hamubatizi.
Kwa maana Yesu kufanya nini?
Hakubatiza.
Basi ndugu zangu Waislamu, umesema unaitwa nani?
Naitwa Abitid Victor Balombe.
Sasa angalia msikiti wetu uko pale, tunakaribisha ndugu yangu uje usilimu, kwa maana hakuna nabii yote alikuwa Mkristo, manabii wote walikuwa Waislamu.
Sawa sawa sawa.
Sasa asante sana. Basi
Mwalimu, nikuulize swali moja.
inshallah tutaulizana tu. Basi kwa wale wanaotufuatilia kupitia mtandao wetu wa kijamii kama vile YouTube, TikTok na pia vile vile, hebu tulie kidogo, na pia vile vile TikTok na pia vile vile YouTube inshallah. Leo tuko katika mji wa Masaini, mji ambao kwamba unajulikana kama Kajiado, na lengo lilotuleta hapa ni kuweza kukutana na baadhi ya watu. Hebu nigotea majamaa hapa. Wazee mjambo bana. Nimeamua kuwagotea kidogo. Vipi lakini bro? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Alex.
Ali, asante sana. Na brother yangu naye jambo? Ndio. Dadi Ohoro?
Niko poa.
Asante sana. Leo nasalimia tu marafiki zangu. Vipi brother? Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Kamau.
Kamau Ohoro wako?
Moro.
Moshe nako.
Goko.
Goko. Ah, si Mount Kenya.
Bana.
Si mlimani huko.
Ah.
Asante sana. Mimi naitwa Abubakar. Ndugu yangu unaitwa nani bro?
Naitwa Mbogwa.
Bogua Ohoro.
Wagabio.
Asante Bogua. Bogua, mimi ni Muislamu na kidogo nimetembea na Uislamu na Wakristo. Mungu anasema ni marafiki. Ukisoma Qur'ani sura ya, hebu nifungulie hapo.
Qur'ani 2:82.
Qur'ani 5.
Qur'ani 5:82 inasema hivi mwalimu.
Uko sawa hapo?
5:82.
Uko sawa ama uko sawa?
Iko sawa hapo?
Anaonekana?
Oh.
Utarudisha nyuma kidogo.
Utawaona inasema hivi, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Asante sana Bogua. Maandiko yanasema, maandiko matakatifu ya Qur'ani yanasema ya kwamba utaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Wakristo, usiogope baba.
Wakristo. Asante. Na wewe ni Mkristo ama si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwa hivyo marafiki zetu Waislamu ni Wakristo, kweli si kweli? Ndio kwa maana unaona tunaweza kuishi pamoja, tukafanya biashara pamoja. Unaona kama wewe pengine ni mtu wa nduthi, nikikuona nasema kama huu ama Mwangi ni bebe, unanibeba. Pengine nikiona gari naenda town, unasema hey, fulani ni bebe, mimi naenda Nairobi. Unaona? Utapata pengine magari ya kubeba abiria ni Wakristo wanaopanda Waislamu. Utapata nao Waislamu na biashara ndogo ndogo, na pia utapata Wakristo tunashirikiana katika biashara zetu, kweli si kweli?
Kweli.
Ikiwa tunashirikiana katika mambo ya kidunia, je, mambo ya kiroho ambapo kwamba ndio mambo ya kiroho kujua Mungu, hatufai kushirikiana?
Tunashirikiana tu.
Hatufai kushirikiana, ndio hivyo inatakikana bana. Ndio kwa maana mimi nimekuja leo tushirikiane kidogo. Mimi nimekuja kuwakaribisha, kuwaalika na moyo mmoja kwa msikiti. Unasemaje ndugu yangu? Unajua Wakikuyu wa zamani, Wakikuyu ya tena walikuwa na Wakikuyu, walikuwa na Waislamu. Unajua hivyo?
Oka mani.
Wakati wa nini?
Ukatwaria hanini?
Eni. Oka na koko, oko geithie.
Nike mani.
Unasikia ndugu yangu, unasema unashiriki na kanisa gani my brother?
Mimi hakuna.
Hakuna. Sasa unasemaje? Mimi leo nakukaribisha ndugu yangu, angalau tushirikiane pamoja, kwa maana tunahitaji sote uzima wa milele, na uzima wa milele hatuwezi kuipata hivi hivi, lazima tuweze kushirikiana kwa njia moja au njia nyingine, kwa maana tunaambiwa njia iendayo uzimani nyembamba, kweli si kweli? Ushawahi kusikia watu wakisema njia inayoenda uzimani nyembamba na njia inayokwenda kuzimu, yani motoni, yani jahannam, ni njia pana, kweli si kweli?
Eh, ni kweli.
Sasa mimi hebu niambie, ikiwa njia kwa usalama tunarakatu, njia kwenda uzimani ni nyembamba na njia kwenda jahannam au nini ni pana, unaona? Sasa hebu niambie, kati ya Waislamu na Wakristo nani wengi?
Sijui.
Haujui. Na Waislamu katika mji huu, kwa mfano tuchukulie mji huu wa nini inaitwa Kajiado, Waislamu ni wengi ama ni wachache?
Sasa hiyo mimi siwezi kuambia.
Hajui. Sasa hivi acha nizungumze na ndugu yangu hapa kidogo, macho nne. Inabidi wewe pande ile sasa. Ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Alex.
Eh?
Alex.
Aha. Ndio. Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Hamna.
Mbona nyote mmeamua tu kukaa hivi bila kwenda katika sehemu ya ibada?
Kabisa. Kila mmoja na imani yake.
Kila mmoja na imani yake. Sasa mimi ningependa kujua yako, pengine mimi naye niungane na wewe. Unajua kitu kimoja ile kupendana. Nasikia Yesu anasema amri ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa mimi nisikijipenda na nisikupende, basi tuonekana imani yangu bado haijatimia. Na mimi nakupenda, nimesema ninapopenda nafsi yangu mimi na pia napenda nafsi yako, na maana napenda wengine, napenda watu wengine. Ndio kwa maana nikasema hiyo imani yako ambayo kwamba unataka kujitenga nayo, huenda ikawa ndio imani nzuri, na mimi nikashirikiana na wewe. Ndio unaona nikasema hapana, acha tu tuzungumze, huenda pengine katika kuzungumza, kwa maana kitabu cha Isaya 1:18 nasema njooni tusemezane, asema Bwana. Yaani tuje tusemezane. Wewe unaonaje katika hali ya kusemezana tutapata njia ya kweli? Unasemaje ndugu yangu?
Tutapata njia.
Eh?
Tukisemezana tutapata njia.
Asante sana. Sasa ndio nikataka kujua imani yako ni gani, na mimi naye pengine naweza kuamua, huenda pengine katika hii imani yangu siko sahihi, nikafuata imani yako, tukawa pamoja, tukashirikiana.
Unajua hata tukawa na imani tofauti, yaani kila mtu atasimama na msimamo wake binafsi. Hata tukiwa na imani moja wote, kila mmoja atajibu maswali yake kibinafsi.
Lakini waonaje pengine mimi imani yangu sio sahihi, yako ni sahihi, alafu siku ya mwisho wewe ukaenda paradiso au mbinguni, mimi nikaenda jahanamu. Je, atakayeulizwa kuhusu roho hata ataulizwa kuhusu mwingine?
Ila kwa Mungu kesi hakuna mmoja atakesi na mwenzake, kila mmoja atakesi kivyake.
Unaona kitu kimoja, manabii walitumwa kwa ajili ya kutuongoza sisi katika njia ya kwenda mbinguni, na hao manabii wakawacha baadhi ya watu ambao kwamba wanafahamu haki na kujua njia. Kwa mfano wewe unaweza kuwa unajua mambo mawili matatu, lakini unataka kuficha hayo maneno unayajua. Sio itakuwa mimi nikienda jahanamu utaulizwa, kwa maana ule mwenzako alikuja akataka kujua ukweli, lakini wewe katika hali ya kuchukia ama pengine haukupenda kumweleza ule, sasa angalia leo ameingia katika shimo la moto, unaona?
Lakini unajua hata katika manabii kwa sasa hivi na dunia tulio, wote sio wa kuaminika, sio wote wa kuaminika.
Ndio.
Kwa hivyo siwezi nikamfuata mwanadamu.
Okay. Okay, je, maandiko.
Ni bora nikafuata maandiko.
Je, wewe unamfuata Yesu?
Kumfuata Yesu ni kuamini, naamini.
Unamwamini Yesu lakini humfuati.
Naamini.
Unamwamini. Unajua hata mimi naamini Yesu.
Maana siko na
Kwa mfano mimi naweza kuamini ya kwamba Yesu alikuwepo. Ni kweli?
kuamini.
Je, na wewe ukiamini Yesu alikuwepo na usitende. Kwa maana inasemekana kusoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wake ni wa 18 kama sijakosea, inasema imani pasina matendo imani hiyo imekufa. Unaona? Imani inaambatana na matendo. Imani kisha matendo, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa kwa hivyo mimi ningependa kujua imani yako na matendo yako, na mimi pengine niamue imani yangu ambayo kwamba niko nayo niwachane nayo, tufuatane mimi na wewe tufundishane mawili matatu.
Ila unajua ukiwafuata kwangu utapotea.
Okay.
Maana unafaa kusimama na msimamo wako binafsi.
Okay. Na mimi nikisimama na msimamo wangu binafsi nipotee itakuwaje?
Ule ukweli unao. Hayo nadhani utajibizana na Mungu wako unayemwamini na unayemtumikia.
Basi kwa watazamaji wetu wanatutazama kupitia mtandao huu wetu wa YouTube, mtandao wa Kocha Abubakar na pia vile vile Saidi Mwirigi. Tukiwa katika mji huu wa Kajiado, tumejaribu kukutana na ndugu zetu tuweze kubadilishana mawazo, kwa maana Mungu mwenyewe kashasema ya kwamba tusemezane. Ndugu yangu upande mkono wa pili, ndugu unaitwa nani?
Nikamtaja pale kidogo.
Mteja, asante salimie. Brother, vipi?
Shwari, naitwa Abraham.
Unaitwa nani? Abrahamu. Asante. Abrahamu, wewe ni mtu wa dini gani?
Mi si wa dini ila mi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Hebu ningependa kusomea kifungu kimoja katika Mwanzo 17:3 kwenye kitabu cha Biblia. Unaona bana? Mwanzo 17:3.
Wacha kutoroka kuja hapa. Njoo hapa wewe.
Tusikie hapa kidogo. Mwanzo 17:3 tuanzie hapa. Abrahamu, sasa tumesema pia ni Abrahamu, sio?
Mm.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Jina lako litakuwa, na wewe unaitwa nani?
Ibrahimu, Abraham.
Ukisikia wewe ni Abrahamu, Abrahamu Mkristo, Muislamu?
Abrahamu ni jina.
Ndiyo jina la Mkristo, kweli si kweli?
Haionyeshi ni Mkristo au Muislamu.
Je, na Ibrahimu?
Ibrahimu jina ya Kiswahili.
Asante sana. Watu gani hutumia sana jina Ibrahimu?
Ni Waislamu.
Very good. Wanaotumia Abrahamu?
Abrahamu ama Abraham. Kwa sababu wajua Ibrahimu ni Kiswahili au imeshikana na Kiarabu na Abraham ni Kizungu au Kimombo.
Abraham. Ndio.
Aha, Abraham ni kizungu.
Kwa hivyo sasa ukisema Abraham ni ya Wakristo na Ibrahimu ni ya Waislamu, sidhani kama
Sasa hebu ndugu yangu, hebu nikuulize. Mungu anasema jina lako hautaitwa tena Abrahamu, kweli si kweli?
Si yeye. Si Abraham, si Abrahamu, ni Abramu. Umeona Abramu, yes.
Abrahamu. Abrahamu. Sasa
Kwa kizungu alikuwa anaitwa Abraham, ikabadilishwa ikawa ni Abraham, ni H A iliongezwa.
hebu nikuulize, Mungu alichagua kati ya Abraham na Ibrahim, Mungu alichagua gani?
Kuchagua vipi?
Alichagua Abraham.
Eh?
Alichagua Abraham.
Abrahamu. Sasa hebu sasa Abraham.
Si Abrahamu, Abraham.
Sasa mimi nakuja, hebu somea hapa.
Abraham bila pasipo na ha. Abraham.
Pasipo na ha. Sasa unaona unakuja vizuri. 17:3 Mwanzo.
Hoja yako kuu ni ipi?
Sasa okay. Sasa mimi ni Okay.
Usipoteze muda, hoja yako kuu ni ipi?
Okay, mimi ni Muislamu na nimekuja leo kukualika tukafunge pamoja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba una baraka nyingi, mwezi ambao kwamba Waislamu wanafunga mchana mpaka jioni. Je, katika Biblia ushaiona watu wanafunga?
Wapo wengi sana waliofunga katika Biblia.
Walikuwa wanafunga mpaka muda gani?
Kuna wale walifunga siku 40,
Oh.
kuna wale walifunga siku 3,
Aha.
kuna wale walifunga 21.
Okay.
Inalingana na vile unataka, vile either umeagizwa na Mungu au vile unataka.
Je, walifunga mpaka saa ngapi? Unajua walifunga mpaka saa ngapi? Sisi Waislamu tunafunga kuanzia machweo ya jua, yani alfajiri saa 12, na pia vile vile tunafungua wakati jua imezama, yani saa 12 thenashara hivi.
Kitu kuu ni walifunga ni masiku, iko katika masiku. Sasa ukiniuliza ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi siwezi jua, kwa sababu ukiangalia Kiyahudi, Wayahudi walikuwa wanahesabu siku zao tofauti. Yahudi siku inaanza saa 12 jioni kwa Kiyahudi.
Okay.
Haya, sisi wengine tunachukulia siku inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku, sivyo? Kwa hivyo hapo siwezi nikakwambia ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Kile najua ni kwamba kuna wale walifunga siku 3, kuna wale walifunga siku 40, kuna wale walifunga 21. Ni kulingana na vile.
Okay, ndugu yangu tusikwende huko. Oh, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kevin, nilikuwa nataka nikuulize swali.
Kevin. Dini yako ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Aha. Wa PCA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness, mwana wa gani?
Nataka mimi ni spiritual church.
Eh? Spiritual Church.
Yule ambaye
Una mambo ya kiroho.
mambo ya kiroho.
Okay.
Nikuulize tu kidogo, umemwambia huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu ndio mnafunga.
Ramadhani. Tunafunga.
So inamaanisha kwamba miezi mingine, sababu gani ya kufunga kwanza?
Tunafunga kwa ajili ya kujinyenyekeza mbele za Mungu.
Kwa hivyo mnafunga ili kujinyenyekesha mbele za Mungu.
Ndio.
Inamaanisha usipofunga hutanyenyekea mbele za Mungu.
Yaani wakati unafunga wewe ucha Mungu wako unazidi. Unaona bana, ucha Mungu unazidi. Hata kwamba ati miezi mingine hufai kunyenyekea. Unafaa kunyenyekea na kutii amri na sheria, lakini inapofika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba watu wote haswa yaani Waislamu wanafunga.
Sasa swali hilo ndio swali langu, kwa sababu ukisema ya kwamba tunafunga mwezi, kuna mwezi specially wa kufunga, inamaanisha labda ujue kila kitu ambacho unaweka mstari mbele, kipaumbele, hicho kitu ndicho Mungu wako. Sawa sawa. Ukipenda kitu zaidi, hicho ndio Mungu wako. So ukipenda labda ni mwezi huu, inamaanisha unapenda kitu kilichoumbwa na Mungu, lakini Mungu mwenyewe hujampenda. So
Sasa tunasema hivi, katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba tunajinyenyekeza kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu,
Lakini Mungu wetu anataka tumwabudu kila wakati, anataka tujinyenyekeshe kila wakati.
Mungu wako anaitwaje?
Sio specific. Mungu wangu ni Mungu aishie, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob.
Anaitwa nani? Yaani ni wangapi?
Eh?
Yuko wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na wale wanaosema Mungu yuko katika nafsi tatu, vipi habari zao?
Ndio, wako sawa kabisa kulingana na maandiko, kulingana na Biblia.
Je, wewe unasema pia Mungu yuko katika nafsi tatu?
Kulingana na Biblia,
Sasa ndio Biblia, naomba unisaidie ni kifungu moja tu katika Biblia. Leo unanibatiza, sio ni mbali. Leo unanibatiza kama kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kulingana na imani yako.
kwa sababu Mungu yumo katika mara tatu, sio? Wakati Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, akaumba binadamu sisi, hakuwa peke yake.
Nisaidie.
Kulingana na maandiko Genesis chapter 1 inatuambia kwamba Mungu alifika mahali akasema let us, hiyo iko plural, si ndio? Hebu tuumbe binadamu kwa mfano Wetu. Inamaanisha Mungu hakuwa peke yake.
Mimi sijakwenda huko. Mimi nataka unisaidie. Kuna Mungu ambaye kwamba yuko na nafsi tatu. Hapo tu mimi sitaki ati waliumba walikuwa plural.